Tetezi, huyu bwana kilichomcost ni kuwa busy akidhani kwamba matumizi pekee yalikuwa yanatosha. Hivi wewe ni kweli matumizi pekee hayatoshi? Huyu bwana yuko anatafuta, analeta mzigo, analeta ugali nyumbani.
Hapo sijaelewa. Kwa hiyo ilikuwa inamgharimu muda wote unakuwa haupo naye, ndio maana ilikuwa hivyo.
Situmii muda mwingi sana kuwa naye, nakuwa na muda mchache sana kwa sababu nakuwa busy na mambo ya ofisi. Kwa hiyo nakuwa muda mchache sana kuwa naye.
Kama muda gani?
Yaani kama Jumamosi natoka, maana Jumamosi gari huwa zinaenda garage, na kuwa free Jumapili. Kwa hiyo hata Jumapili pia simalizi hata siku, kwa sababu kuna baadhi ya gari nyingine huwa wanazisimamia. Kwa hiyo Jumapili naweza nikatumia muda kama masaa 3 au 4. By the way, naenda kwenye shughuli zangu. Nikirudi usiku saa 6, tukilala kesho asubuhi, sometime kurudi mpaka saa 6, saa 7 hivyo yani.
Ukipotea ndio wiki nzima ama?
Hapana, sijawahi kupotea, ila muda tu wa kukaa naye nakuwa nakosa.
Kwa hilo mimi nadhani labda ni misunderstanding tu ya mke wako, lakini ungekaa naye chini ukamwelezea angeweza kuelewa. Sisi na imani warembo wetu wa hapa, kama utafanikiwa kuondoka naye, ni vitu ambavyo mnaweza mkakaa pamoja mkapanga na vikawezekana tu.